Neno ubaya ubwela halikuanza kwa kitu kingine. Hilo ubaya ubwela ni kwa ajili ya Yanga. Lazima tulikamilishe safari hii ubaya ubwela uonekane, ili kila mtu atambue nini maana ya ubaya ubwela.
Tarehe 19 mnyama anaenda kumuumiza Yanga vibaya, utopolo unakwenda kuisha.
Ni moto, lazima afe kwa Mkapa, lazima afe,
Mimi namvulia miwani kabisa. Haaland Ateba atapokuwa pale mbele, yule golikipa wao nani yule, jina nimemsahau, simjui kwanza, nasikia na dakadaka, atapigwe vibaya na Haaland Ateba. Yanga anakufa na lazima kieleweke.
yaani lazima afe. Tumejipanga, kiufupi, tumejipanga.
Tumejipanga.
Tunasema kwamba tarehe 19 hatutokubali. Yaani figisu figisu zao tumeshazigundua na tumezijua. Sisi tunasema watu wa visiwani huku Mwanza tumeshavuka maji, tumeenda Ukerewe tumerudi, tumeenda Musoma tumerudi. Yaani lazima kieleweke, tunamuita utopolo, hatoki safari ya chomoki. Goli tatu.
Mimi napiga tano, nalipa tano blaza, wala sina huruma. Yeye anapiga sita, yeye anapiga tano moja, mimi napiga tano Yaani ubaya ubora, ndugu yangu bwana Yanga, na wewe unajiita zimu sijui shetani, umemwita mchezaji wangu vibaya sana, ndo anakutumbua lile jipu lako la nyuma lile, tunaweka na lotion.
Ubaya ubaya. Sisi waga tunapokea matokeo yoyote, mpira una matokeo haya matatu, na ndio maana tukasema kwamba kama wao wamejipanga kama wanavyojipangaga wasahau hiyo. Sisi sasa hivi tunawakalisha kwa Mkapa, hawatuamini kitakachotokea. Hizi wanakula tatu kama unavyotuona ndivyo utakavyotuona kwa Mkapa.
Yaani lupasu pale pale.
Hizi sura zikaridi, yaani utatuona tuko pale, yaani hatuwezi kuiacha Simba yetu.
Na waomba mashabiki wote walioko pembezoni mwa Tanzania, waliopo katikati Dodoma, waliopo sehemu zote wajitokeze wakati huu. Sasa ni ubaya ubwela. Ile tarehe 19 ni ubaya ubwela. Yanga atatueleza hizo goli tano alizipata wapi, hiyo tarehe alipotupiga goli tano, atatueleza hizo goli tano alitupigaje.